Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Moja ya sababu kwa nini makanisa, na hasa makanisa ya walokole, hasa makanisa ya walokole, moja ya sababu kwa nini makanisa ya walokole hayaendelei, hayapigi hatua, yako vile vile, hayana maendeleo makubwa, moja ya sababu ni hii. Wanapogawa uongozi, wanapoangalia nani awe mzee wa kanisa, nani awe mzee kiongozi, wanaangalia anafanya kazi wapi. Kwa yule pale yule TRA yule, mweke kwenye baraza. Kuanzia leo yule mzee utakuwa pale kwenye baraza. Mama, wewe unafanya kazi wapi? Mimi niko Bima makao makuu. Na wewe pia utakuwa pale kwenye baraza. Wewe unafanya kazi wapi? Mimi sina kazi, ila mimi ndo mmiliki wa lile duka la vifaa vya ujenzi pale Mwenge, na lile liloko Kunduchi, na lingine liko Mbagala, alafu nina sheli kama tatu hivi. Basi wewe tunatoa yule aliyekuwa msaidizi wa mzee wa kanisa kiongozi, wewe ndio utakuwa msaidizi wake. Alafu wewe mama huyu anaomba sana, ndio naona mama ni muombaji sana, kila siku ibadani ukosi. Mama, hivi unafanya kazi gani? Mimi nauzaga mandazi asubuhi pale kwa stendi. Basi mama wewe utakaa department kule kusafisha uwani, watu wanavyoingia wakute choo kiko vizuri. Wewe utakaa kule. The vision will never go anywhere. Maono hayataenda mahali popote. Kwa nini? Kwa sababu kanuni inasema tafuta watu wenye vipawa, tafuta watu wenye karama hizo ya ile kazi unayowapa, uwezo. Anao uwezo huo. Usiangalie cheo chake. Cheo na kazi anayopewa. Hatusemi kwamba wenye vyeo wasipewe kazi. Kama ni mkurugenzi wa kampuni gani na bado pia kipawa kile anacho, karama kile anayo, anampenda Mungu, apewe. Lakini yako makanisa tena ya walokole, mzee wa kanisa anachapa bia, lakini kwenye baraza yumo. Mzee wa kanisa mambo yakimlemea anaenda Bagamoyo kwa mganga, anakalishwa chini, anapigiwa kabisa matunguli. Alafu akitoka pale Jumapili anasimama kanisani mzee wa zamu kusoma matangazo. Huyu kapewa kwa sababu ya cheo chake. Mithali sura ya 22 mstari wa 29. Mithali 22:29, maandiko yanasema, je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Napenda pia translation ya Kiingereza haisemi bidii, inasema hivi, do you see someone skilled in their work? Haisemi bidii hapa, inasema ukisoma Biblia ya Kiingereza, Biblia ya Kiingereza inasema do you see someone skilled? Unamuona mtu mwenye ujuzi katika kazi yake, anao ujuzi kwenye hiyo kazi yake unayompa, kwenye hilo jukumu unalompa la kutekeleza hayo maono, anao ujuzi huo. Kwa hiyo tumesema wape watu kulingana na vipawa vyao. Kuna watu wana vipawa vya ukarimu na kuhudumia wageni. Hicho ndio kipawa chake. Sasa mtafutie kazi inayoendana na kipawa cha ukarimu na kuwahudumia wageni. Sio lazima awe mzee wa kanisa. Sio lazima awe aongoze maombi. Sio lazima sijui afanye. Mtafute kitu ambacho kinahusiana na ukarimu, mweke pale. Kinahusiana na kutembelea watu, mweke pale. Atafanya best.
Na maono yataleta sifa njema. Wanasema jamani, kanisa la WCC, yani walikujaga watu fulani kutoka WCC, mama mmoja mchungaji alituma, mama mmoja alituma, sijui baba mmoja alimtuma nani. Yani wana upendo wale watu, yani jamani, walinifariji, walinipa maneno mazuri, walinipa nini. Huyo mtu hujampa kuhubiri, lakini umempa jukumu la kwenye eneo la ukarimu tu, na amefanya vizuri kuboost maono. Kuna watu wana vipawa vya kuongoza sifa, ndio mpe nafasi ya kuimba. Sio anashika mic hapa, kinanda kinaenda kia huku, yeye anaenda kia huku, waimbaji wanaitikia kii nyingine, vurugu tupu, mpaka sifa inaharibika. Kwa nini? Kwa sababu kapewa tu kwamba wewe bana simamia, wewe si ndio ulikuwaga wa kwanza siku ya uzinduzi ulikuwepo? Basi wewe ndio utakuwa kiongozi wa sifa. Hatuendi hivyo. Anacho kipawa hicho cha kuimba, tunachuja. Na ndio maana nilimwambia mwalimu kwenye ile kwaya anaifundisha kule, nilimwambia mwalimu mchungaji John Shabani, chuja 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 wale wenye zile sauti zile za nani waweke nyuma huko, watakuwaga wanaitikia mapambio tu basi, sio kuimba hapa. Tafuta watu wenye ustadi, wenye vipawa hivyo, ndio umpe nafasi ya kuimbisha, ndio umpe nafasi ya kuongoza sifa, ndio umpe nafasi ya kuhudumu. Lakini kama mtu hana kipawa hicho, kwa nini umchomeke mahali ambako hapamuhusu? Watu wenye vipawa vya kufundisha wapewe nafasi zao kulingana na vipawa vyao. Wako watu wana vipawa vya kuunda mipango na jinsi ya kuitekeleza. Ukimpa kuhubiri hawezi, ukimpa kuomba hawezi, lakini ukimwambia atengeneze ile inaitwa nini, business plan, namna ya kutekeleza mpango mkakati, atakucholea hapo strategies. Tutaanzia hapa, tutaishia hapa. Mpe hiyo sasa. Sio lazima umpe kuhubiri, sio lazima umpe kufundisha kwamba wewe utakuwa unafundisha wale pale. Yeye anataka akae tu kwenye kompyuta yake, a design kitu fulani, mpe hiyo kazi. Kila mtu kwenye kipawa chake, utaona maono yanaenda vizuri. Kama ni duka au biashara yoyote, anajua mahesabu. Hapo ndio walipo wafanyabiashara wengi wa kibongo wanakoharibu. Unajua na binti mmoja kule kijijini amekaa kaa tu hana kazi. Si bora aje ajishikishe kwenye duka hapa. Anacho kipawa hicho. Swala sio kukaa kijijini. Swala sio kwamba hana kazi. Kipawa hicho anacho. Anachukuliwa binti, anaitwa dukani. Anakuja mteja. Nipe sindano mbili. Bei gani? 600. Nipe. Nipe na kibiriti. Bei gani? 300. Nipe. Nipe na unga. Unga bei gani? 1200. Haya. Nipe na kipande cha sabuni. Bei gani? 500. Haya. 10,000. Change sasa. Kuunga hiyo kwamba ile pale ile 300, 500, 400, 1200 ngapi? Anarudisha 12,000. Change. Anachukua 2000 mbili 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 na 1000 moja na 5000, ukija kuzihesabu hizo 12. Anamrudishia mtu change na vitu kampa. Siku moja nilienda kutoa hela kwenye M-Pesa. Mwenyewe kamweka kabinti akamtoa kijijini huko. Kaja kamweka pale. Mimi nikamwambia nilikuwa natoa 1,050,000, kitu kama hicho. 1,050,000, 1,050,000. Nikatoa hiyo. Akaangalia. Kwanza akakaa, anahesabu, anahesabu, anahesabu. Anarudi tena angalia. Anahesabu, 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 anarudi tena anaangalia. Akanipa 1.5 milioni. Faida hapo bei gani? 450,000 faida. Faida ya kutoa hela. Nikamwambia, kwani mimi natakiwa nipate shilingi ngapi? Akasema, anarudi kwenye simu.
Si milioni, halafu na hii 500,000. Hii si nimekupa 1.5 milioni. Naambia soma vizuri. Ah bwana, usitake kuniibia bwana, ni 1.5 milioni hiyo nimekupa. Yaani mimi nataka kumsaidia, yeye anafikiri kwamba mimi nalalamika ni ndogo. Akaja bosi wake, ndo nikamwelezea. Nikamwambia hivi, biashara hauweki mtu yeyote maadamu tu hana shughuli ya kufanya. Tena kwa bahati mbaya, kwa taarifa yako, watu ambao hawana shughuli ya kufanya au hawatakiwi wapate kazi kabisa. Mtu ambaye hana shughuli ya kufanya, ukitaka kuajiri mfanyakazi mzuri, usitafute mfanyakazi ambaye kamaliza shule alafu yuko nyumbani tu amekaa anasubiria kazi. Huo unaitwa mzigo, sio mfanyakazi. Mfanyakazi ni yule unayetakiwa kumwajiri, ni yule ambaye kamaliza shule alafu yuko mtaani anashona shona sijui tu vikapu, kama ni msichana anashona shona tu vitambaa, anauza, anakopesha, anafuma fuma sijui nini, anauza uza, mara akauza leo viubuyu, mara anauza viashkrimu na ana digrii yake. Huyo sasa ndo wa kumwajiri, sio aliyekaa kwenye kiti anayesubiria kazi ije. Hata kazi ikija hataifanya, itakuletea mzigo. Kwa hiyo wape watu kulingana na vipaji vyao. Kama ni biashara, weka mtu mwenye kipaji kile. Usiweke watu kusimamia biashara yako eti tu kwa sababu ni mtu unamfahamu, kwa hiyo ngoja yeye akae pale. Umo dukani kwenye hiyo biashara, anao uwezo huo. Unampa mtu kuwa mhasibu, akae kwenye uhasibu kwenye ofisi yako, anao uhasibu, anaujua. Hiyo kwa jambo la kwanza. Jambo la pili, kumbuka bado niko kwenye ile jambo la kwanza. Katika yale mambo aina tano za watu tunachambua leo aina ya kwanza ya watu, na aina ya kwanza ina mambo kadhaa. La pili, usitafute watu na kuwapa kazi au majukumu kwa misingi ya undugu au urafiki. Mbili, usitafute watu na kuwapa kazi au majukumu kwa misingi ya undugu au urafiki. Moja kati ya kitu kinachoua maono na biashara au maono ya biashara au maono mengine yoyote ni kuwaweka watu kwa misingi ya undugu bila kuzingatia uwezo walionao au kipawa alichonacho katika kufanya shughuli husika. Ndugu, moja ya vision killers ni ndugu. Ndio maana kuna vibao vingine wao wanaandika kwenye biashara, wanasema biashara yangu haina undugu na wewe. Mimi ni ndugu yako, ndio. Wewe ni ndugu yangu, ndio. Wewe ni rafiki yangu, ndio. Alafu pale mwisho anamalizia, lakini biashara yangu haina urafiki na wewe. Wewe ni mjomba wangu, wewe ni baba yangu, wewe ni mama yangu, wewe ni kaka yangu, wewe ni nani yangu, sawa. Mwisho pale statement inamalizia, biashara yangu haina undugu na wewe. Mimi ndo na undugu na wewe, lakini business haina undugu na wewe, haina urafiki na wewe. Hapo utanyosha mstari, maono yataenda.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.